Verset premier. Préféré kusoma verset yote mpaka 23. Genèse chapitre 29, verset 1er à 23. Mais sitasoma yote. Mais à ton tour, wakati na kunyumba, soma Mwanzo sura ya 39 mstari wa kwanza hadi 23. Hebu chukua Biblia yako, fungua yako. Wote walio walikuja na Biblia zao wafungue, na wale ambao wana kalamu zao, buku zao, chukua karibu yako na tunasoma kwa pamoja. Genèse, Mwanzo, tusome pamoja. Mwanzo 39 premier mpaka tu deuxième verset. Kingine tutasoma nyumbani. Na Yusufu aliletwa chini ya Misri. Potifari akida wa Farao, mkubwa wa walinzi Misri, akamnunua kwa mkono wa Waismaeli walioshuka naye kule. Pili. Bwana akakuwa pamoja na Yusufu, naye alikuwa mtu wa heri, akakuwa nyumbani mwa bwana wake Misri. Tatu, malizia hapo. Bwana wake akaona ya kama Bwana alikuwa pamoja naye, na ya kama Bwana alibariki maneno yote aliyofanya mkono wake. Yusufu akapata neema kwa macho yake, naye alimtumikia, akamweka msimamizi juu ya nyumba yake na vitu vyote alivyokuwa navyo alitia mkononi mwake. Parole du Seigneur. L'unique chose, français nasema bien, est-ce que quelqu'un on a Biblia Kifaransa asome verset 2 seulement. Verset 2 na verset 3, il y a la Biblia français.
Genèse chapitre 9, verset 2 et 3. Je lis au nom de notre Seigneur Jésus. L'Éternel fut avec lui
L'Éternel fut avec lui.
et la prospérité l'accompagna.
Cette phrase me plaît. L'Éternel fut avec lui et la prospérité
Accompagna.
l'accompagnait.
Il habitait dans la maison de son maître,
Il habitait dans la maison de son maître.
l'Égyptien. Son maître vit que l'Éternel était avec lui
Son maître vit que l'Éternel était avec lui
et que l'Éternel faisait prospérer
et que l'Éternel faisait prospérer entre ses mains
tout ce qu'il entreprenait.
tout ce qu'il entreprenait. Merci. Acclamons la parole. Acclame bien la parole de Dieu. Fais bien ce que tu fais là parce qu'il y a une miracle dedans. Je parle aujourd'hui sur la prospérité. Yaani maendeleo au utajiri au mafanikio. La prospérité ne vient pas des hommes. Selon la Bible d'abord. La prospérité ne vient pas de l'Orient ni de l'Occident. Mais la prospérité vient de l'Éternel.
Amen.
Mafanikio na utajiri haifiki kutoka mikono ya watu. Mafanikio na utajiri haifiki kwa mikono ya watu, ila haitoki kusini wala kaskazini. Mafanikio na utajiri vinatoka kwa Bwana.
Cha Kumbukumbu la Torati inasema l'Éternel ordonnera la bénédiction d'être avec toi. Yaani Bwana ataamuru baraka iwe pamoja na wewe. Hapana wewe kuwa na yao kukuwa na wewe. Ce qui veut dire toute première bénédiction qui peut être même terrestre, physique, spirituelle, financière, matérielle, ça vient d'abord de l'Éternel. Mwambie jirani baraka kutoka kwa Mungu. C'est là qu'avec moi, avec toi et moi, on va monter dans une dimension. Haiko mwenye alimotiwe ndio anateni ufunguo ya benediction. Haiko mwenye wanachukia wewe ndio wana ufunguo ya baraka zako. Baraka yako haina kulingana na binadamu. Hakuna mwanadamu yoyote anayebeba ufunguo ya baraka zako, ila najua ya kwamba mwanadamu anaweza kuwa ndio adui ya baraka zako, anaweza kuwa shida kwako kufikia kiwango ya baraka, lakini anaye ufunguo ya baraka yako ni Mungu. Cha pili ninachojua, Mungu anaweza tumia ndio mwanadamu kwa njia ya mwanadamu upate kufika kwenye baraka ya uzima. Haleluya. C'est pourquoi après kutoka hapa leo kuna watu Mungu ataleta baraka directly kwa maisha yao, na kuna watu Mungu atatumia watu waje wakuwe njia ya baraka zao. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema Yusufu alikuwa kijana mwenye alibarikiwa na Mungu, lakini ilikuta Yusufu hayafikia ile baraka. Unaweza kuwa mtu umebarikiwa, lakini haujakuya kwenye baraka. Unaweza kuwa mtu umebarikiwa, lakini haujui kama umebarikiwa, kwa sababu maisha ya sasa unayopitia ni tofauti na jina umebeba, ni tofauti na identity umebeba. Maisha ambayo unapitia sio hii maisha inadetermine enye Mungu ameficha kwa ajili yako. Je vais défier les gens. Mais wanasema non, ce que tu es aujourd'hui, c'est ce que tu seras demain. Tout n'est pas vrai. Et surpris. Et pauvre d'aujourd'hui peut être riche de demain. Prisonnier leo anaweza kuwa kesho mwenye kuongoza kama rais ya nchi. Masikini ya leo anaweza kuwa mtajiri wa kesho, na mtajiri wa leo anaweza kuwa maskini wa kesho. Ce qui veut dire maisha ya mwanadamu sio katika mikono ya binadamu, bali katika mkono wa Mungu. Yusufu alikuwa mbarikiwa, lakini hakutumiziwa na jamaa yake kama mbarikiwa, hakuheshimiwa na familia yake kama mbarikiwa. Walimtumia kama mtu yoyote, walimbeba Yusufu kama watu wote, na wandugu zake walimuona kama marchandise. Mswahili marchandise, Mswahili
Mzigo.
Mzigo. Mimi ya Swahili kushinda watu wengi. Marchandise Mswahili. Hortas. Marchandise Mswahili. Nini? Mzigo. Baba mama anasemaje kama unasoma? Unajua mzigo?
Unahusisha mzigo yako. Hakuna shida la, hakuna shida sababu. Ite mzigo, ite kitu ya bei, ite kama nini, haina shida. Wandugu yake Yusufu waliozaliwa baba mmoja walimuona Yusufu vile kama mzigo, hawakumuona Yusufu kama baraka zao. Kuna watu wanaweza kuwa kwa nyumba yako, karibu yako, katika familia yako, au pale unapokuwa au pale unapotumika, hawakuone kama baraka, bali wamekuona kama mzigo. Haleluya. Mwambie jirani yako, mimi siko mzigo. Mwambie tena. Sema mimi pana mzigo. Enyewe mnatarajia kuuzisha. Mimi ni baraka yako. Mwambie mimi ni baraka yako. Mimi siko mzigo, bali mimi ni baraka. Bien-aimé, usihukumu mtu kwa maisha umemkuta na au kwa namna umemuona ndani. Kwa maana mwanadamu ni mbali au tofauti na ile unaona kwa macho yako. Maisha ya mtu ni siri ya Mungu pekee yake. Anajua nini atabadilisha, saa ngapi atabadilisha, wakati gani atabadilisha. Kama uko naishi, endelea kujifunza kuheshimu watu wote sana. Haleluya. Mwambie mwenyewe anakosa leo, anaweza kuwa mwenyewe atapewa kesho. Mwambie mwenye anakosa leo anaweza pewa kesho. Biblia inasema walihusisha Yusufu. Yusufu alipohusishwa alienda Misri. Sababu ya kuhusisha Yusufu haikuwa sababu ya kwenda onekana. Yusufu alihusishwa asionekane. Yusufu alihusishwa na nia ya kusema ameisha kufa. Kuna watu walikuhusisha, sio? Kuna watu wamefanya matanga ya kusikia. Kuna watu macho yao siku ishapotea, si ndio? Mimi nataka nikuambie kitu leo. Kwenye Yusufu alipoenda ndipo kule sasa Mungu akaenda kujionyesha. Kuna miujiza kingine hautaona pale watu wanachukia. Mesiku unapohusishwa na wale watu ndipo utaenda na miujiza ambao haukuona katika nyumba ya baba zako. Kumbe baraka zingine ya Mungu kufunguka, mkono wa Mungu mwingine kufunguka, kutenda kazi katika maisha yetu, inaomba pia watu wenye wivu na chuki wakuwe. Mwambie jirani, lazima watu chuki na wivu wache. Watakusaidia wakusukume kwa baraka yako. Sio kila watu wanao wivu na wewe ndio wanataka tu wewe usionekane pale. Wengine wivu yao Mungu ndo anatumia. Mungu ndo anaingiza wivu ndani yao ili wakusukume uende mbio kwa Misri, kwa maana kuna baraka inakuchunga Misri. Amina yangu haifiki madhabahuni. Wivu ya wandugu yake Yusufu kwao ni kumuua, lakini kwa Mungu ni kupeleka Yusufu pahali pa salama. Kuna vitu vingine Mungu anaweza ruhusu katika maisha yako, vinaweza tokea, sio kwa maana Mungu anakuchukia, bali Mungu anaruhusu kwa sababu uende kwa mikono salama, uende kwa nafasi ambao utakuwa na salama. Na wakati maadui washatumika juu yako, wanaamini ya kwamba umekwisha, hawatakuwa na nguvu tena ya kupigana na wewe, kwa sababu wameshaamini kwamba umekwisha. Kumbe kwenye wamekutupa ndipo Mungu anaenda onekana sasa. Ambia mwenye karibu yako, kwenye umetupwa Mungu anaenda onekana. Kwenye umeachiliwa, kwenye umehusishwa kama mzigo, ndipo pale Mungu anaenda sasa kuonekana. Watu wengine kusudi Mungu Aonekane, lazima watu wawaseme vibaya, lazima watoto wawakatae, lazima watoto wakimbie, na ndipo hapa wanaonekana sasa. Biblia inasema Yusufu alipoingia Misri, Mungu alikuwa pamoja na Yusufu. Wakati alikuwa kwenye nyumba ya baba yake, Biblia kusema kwamba Mungu alikuwa pamoja naye. Lakini wakati walimuuzisha, maandiko yanasema Mungu alikuwa pamoja na Yusufu. L'Éternel avait fait prospérer tout ce que la main de Joseph touchait. Yaani Bwana alifanya vitu vyote vyenye mikono ya Yusufu aligusa, Mungu alitia ndani mafanikio na maendeleo. Après pigani, c'est la prospérité qui va te suivre. Kwa jina la Yesu. Baada ya maombi, Mungu ataruhusu miujiza ya baraka yafuatane na wewe, na kila kitu kitakachogusa hakika itabarikiwa. Nasema hakika itabarikiwa. Vitu vyote utakavyovigusa, Bwana atakuwa mtu wa kwanza kuzibariki. Kwa maana Biblia inasema Yusufu kwanza alipewa neema, ya pili alipewa kibali, cha tatu Mungu alibariki kazi ya mikono yake. Ambia mikono yako, mikono yangu, kuanzia leo kila kazi nitakachofanya na wewe kitabarikiwa. Hauko hapa, hauko hapa, hauko hapa. Kama ungekuwa kwa makofi yako na vigelegele kwa Bwana. Mungu alikuwa na Yusufu katika nchi ya watu, mji wa watu, mtu asiyejulikana. Mungu akabariki vitu vya mikono yake. Mwambie mwenzako kidogo, mtikise, sema tena, Mungu akuone. Mwambie Mungu akuone. Acha Mungu abariki presence yako tu kwako. Entrée ya Yusufu ndani ya nyumba ya Potifa ilileta baraka. Tangia leo entrée yako ndani ya maisha ya watu iache baraka. Entrée yako ndani ya nyumba yako iache baraka. Kwenye entrée yako ilikuwa malédiction, kwenye entrée yako ilikuwa laana, kwenye entrée yako ilikuwa condamnation. À partir ya leo, entrée yako ça va laisser la bénédiction, ça va laisser le changement in Jesus name. Acha ujio yako, kuingia kwako, kuambatana yako na watu iwe baraka, ili siku unapoenda, siku unapoacha, waseme baraka imekuacha. Batu wasiregrete kisi wewe na sababu, mais ba regretter bénédiction na sababu. Ah, ton meilleur amen. Ton meilleur amen. Sema, eh mon Dieu, ta voix là est maudite, reçois une voix qui est bénie. Eh mon Dieu, à partir ya leo, présence yangu isikuwe tena laana. À partir ya leo, présence yangu itakuwa baraka kwa jina la Yesu. Toute personne mwenye taniona, mwenye takaribia mie, atakuwa béni kwa ajili yangu, kwa jina la Yesu. Ah! Que les gens ne regrettent pas que tu es parti, mais les gens regrettent qu'il y a une bénédiction qui nous en a quitté. Donne-moi ton meilleur amen. La Bible dit, une fois on a la crainte de l'Éternel, c'est là que Mungu anaanza kazi na watu. Ce qui a fait Dieu a transformé Joseph avec la bénédiction. Quoi? Alikuwa na woga wa
Uza mbele pesa una woga Mungu.
Woga ya Mungu iwezi kuleta baraka. Ni woga ya Mungu itatia Mungu atransforme wewe ndio kuwa baraka. Na ili sio unakuwa baraka, ce n'est pas baraka ndio unatafuta wewe, mais au contraire iko batu ndio unatafuta wewe, parce que wanajua que rester à côté de toi, c'est être béni. Demeurer avec toi, c'est être béni. Je prie, je lève mes toi. Au nom de Jésus, je déclare sur la vie de quelqu'un que l'Éternel qui m'a envoyé, c'est libère la compassion et la grâce, et puis libère la prospérité. Que la prospérité soit avec toi. Alléluia.
Kukalasi wenda tu prospères. Fasi tunaenda tu prospères.
Parce que la Bible dit, Joseph son apenda na nyumba Potifar, haikubariki tu nyumba Potifar. Présence ya Joseph ilibeni nyumba Potifar na ilibeni shamba ya Potifar. Le champ était béni, la maison était bénie. Toute personne qui est mnasua localiser tout na watu wa malheur, na watu wa malédiction. J'arrête cette course, j'arrête les personnes maudites, j'arrête la course dans ta vie, j'arrête les bons gens dans ta vie. Au nom de Jésus, des personnes bénies, des personnes bonnes, des personnes que Dieu a envoyées.
Tu ne seras plus jamais négligé par des personnes maudites qui te wewe utabeni, wewe ndio chini ça jamais. Des bons gens seront à côté de toi. Bato béni batakaribia dans le nom de Jésus. Après prière hii,
Toute personne niko laana ndani nyumba yako, tunafagia. Toute personne iko malédiction ndani ya njia yako, tunafagia yeye. Kila relation yenyewe uliingia ndani, yenyewe uliingia ndani ya laana, tunafagia yeye. Toute personne yenye ya laana mu maisha yako, tunafagia yeye. Toute personne présence yake ilikuwa inaleta laana, tunafagia au nom de
même si c'est fiancé là que tu aimes trop,
s'il est la malédiction, je vais parler de tout ce au nom de
comment aller vivre avec un homme qui est malédiction? Oh, là, où c'est les Ton meilleur amen.
Alléluia. Alléluia. Que l'Éternel descende dans les camps des ennemis. Que l'Éternel descende dans les camps des bourreaux. L'Éternel descend. Ashuke Bwana wa majeshi. Anettoyer environnement yako. Anettoyer bureau yako. Anettoyer kazi yako. Anettoyer fasi ya kazi yako. Que l'Éternel descende.
C'est ma mère. Il y aura des personnes qui vont quitter le travail à cause de toi et tu vas régner là-bas.
Il y aura des personnes qui vont quitter ta famille pour que tu règnes là-bas. Il y aura des personnes qui vont te
Maman, si c'était bon matin, tu dois faire mzuri karangi safari, ne dis rien, acha. Tika kile. Hata eza mwana tika kile. Tika kile. Tika kile. Oh. Loba meme. Ata eza noko tika. Ata mama no tika. Ata eza frère tika.
Yo nde obengani ye te. Problème nde ayo azwi nde ebengani na ye. Eza yo te. Ayoki moto akei.
Ya yo ezali. Nzambe asali délivrance na ye.
Oh. Toute personne qui sont des maudits dans ton chemin, même si c'est ton pasteur, il te quitte au nom de
Donne-moi ton meilleur amen, la grâce te localise.
Cette année, on ne vivra pas avec les hypocrites. Cette année, on n'a pas besoin des gens qui sont maudits. Cette année, on n'a pas besoin des gens qui ne portent rien dans notre vie. Cette année, on a besoin des gens qui sont bénis par l'œuvre de la croix, qui sont bénis par la mort de
Sema amen. Sema amen. Sema na même si cette fiancée te donne 10 000 $ par jour, par mois, s'il est maudit, qu'il sorte de ta vie. Kama anajua atoke wapi? Sema yatoke maisha yako. Ili Mungu alete mwingine abarikiwe hata na sensa pili. Kama yeye amesema.
Année à partir ya mwezi ya pili, pas de malédiction, hakuna laana, hakuna laana yenye itasimama pamoja na wewe tangia deuxième mois. Hakuna mtu akurudia tena pauvreté tena, hakuna mtu akurudia tena umaskini, hakuna mtu akuona poteza pesa, hakuna mtu akuona kuwa chômeur, hakuna mtu atabakia hivi, hakuna. Kila sheria ya laana
Enye ilisema ubakia kisi weko, mimi naandile.
Amina ni
Même si balifanya sacrifice ya kiwango gani, enye ilikuwa na maintenir ndani ya pauvreté, ndani ya échec, ndani ya problème, mimi naandile. Moi j'annule. Je dis que moi j'annule. Kila problème yenye kausha na c'est pas j'annule.
J'annule ces lois. Tu vas te marier cette année. Tu auras des beaux maris cette année. Tu vas avoir l'argent cette année. Tu seras millionnaire cette année. Tu vas prospérer cette année. C'est l'Éternel qui ordonne la bénédiction de toi. Tu seras cette année PDG. Au nom de tu vas gagner la poste. Cette année, reçois la poste de directeur général. Je libère la grâce sur quelqu'un. Je libère la grâce. Ah, mtasa atazaa année hii. Asiye na watoto atakuwa na watoto année hii. Anayetamani uzazi, pokea. Je libère la grâce de cet autel. Au nom de
Alléluia. Toute personne qui va voyager maisha cette année tu vas voyager. Benye banasafiri bapana pishana na wewe. Benye banajulikana bapana pishana na wewe. Année ni année yako. Nataka kusikia mtu mmoja weka année ni année yangu.
Écoute bien, à partir ya leo mwenye atasimama ndani ya kibulozi au ndani ya uchawi au ndani ya kila maji kwenda loga we tena, kwenda fungo tena, yena madhabahu yake ulongo meza bado bakuwe RDC, bakuwe PRC, bakuwe RDC, bakuwe PRC, tu ne seras pas loganable, watakuwa eloganable. Wawezi kuliwa na damu na wachawi, wawezi kunywa damu na wachawi, hautabakia jinsi ulivyo. Reka tayari zuka, hakuna mtu atabakia juu yako. Toute personne mwenye alikuwa juu yako, je le ramène par terre. Tout autel sur ta vie, je le renverse. Tout autel sur ta famille, je le renverse. Tout sacrifice enye familia yako nafanya, enye watu wengine wanafanya contre wewe na jina yako, inaenda anguka magharibi ya leo, inaenda bomoka magharibi ya leo. Il y a un Dieu sérieux qui est venu libérer quelqu'un. Il y a un Dieu sérieux qui délivre la vie de quelqu'un.
Crie avec moi trois fois, sitakufa.
Please acha kufa ibalie maadui yako, acha kufa ibalie watesi yako. Benye waliprograme kufa juu yako, benye waliprograme kufa juu ya watoto yako, benye waliprograme kufa juu ya kazi yako. La mort les atteint, la mort les atteint.
Cette année, continue ton cœur. Sois prospère. Prospère à tous égards. Quand il est écrit, prospère à tous égards comme l'état de ton âme. Qui sont natoka ndani ya kucharger âme yako, wanatoka kudépouiller âme yako, kuremplir na grandeur ya Mungu.
Acha que wewe prospérer spirituellement, financièrement, physiquement. Prospère à tous égards.
Fanya mbele kama ipale ulikuwa unalipa wewe. À partir ya mwezi ya pili, kazi yako unafanya ça va te payer. Mosala ya punda ekosalema lisusu na vie na yo te. Bambongo koyibana na vie na yo ekosalema lisusu te. Baeloko wana, baeloko ya kokufa kufa na ekoya na vie na yo lisusu wana. Ah, totela, totela. Maisha ya kukufa kufa, yani unafanya hivi inazimika, ekoya yo lisusu te. Ça ne va plus se répéter. Maisha ya répétition ya pauvreté, maisha ya répétition ya chômage, maisha ya répétition ya magonjwa, c'est fini. Seigneur, mimi quand tu as malaria, jamais encore malaria, Seigneur, c'est déjà comme malaria. Après, maman, et si même film à Jésus est là. Papa, souffrance est chômage est à ton amen, ton cri de joie pour trouver la grâce. Magonjwa yako na umaskini yako na chômage yako na kupoteza franga ina kulongaloga ina toute personne mwenye unasema mbele yako na male ina nguvu yake, ina uchawi yake nguvu na ulozi yake nguvu na maji yake nguvu na kisi mpe ekolata lelo makambo na bango sous tes pieds, sous tes pieds, sous tes pieds, sous tes pieds. Quand il est écrit dans Romains, la Bible dit Mungu wa salama atafanya shetani kuwa marche-pied yako. Ce qui veut dire, il rend aujourd'hui la pauvreté sous nos pieds, il rend aujourd'hui la maladie sous nos pieds. Ce qui veut dire, chômage revient sous nos pieds et nous nous écrasons. Marabayeteya. Que dit Luc chapitre 10, verset 19? Je vous donne le pouvoir de marcher sur les scorpions et les serpents. Est-ce que tu peux te lever? Tu marches pour passer la pauvreté, les échecs, les problèmes.
Ah, wana bana Nzambe babetaka.